Ramadhan Kombo kutoka Likoni. Mimi nimeshukuru sana bwana makamu wetu wa rais kuomba msamaha, lakini ikilinganiwa na yale matamshi aliyokuwa akiyatamka, kwa kweli hata mimi hayaniridhishi, kwa sababu yeye ni kiongozi wa jamii yake, si kiongozi wa taifa. Kwa kweli bwana Mheshimiwa Gachagua, ninakuona ni kama hujafikia kuwa kiongozi ama cheo ambacho unacho hakikufai, kwa sababu kile ukiongea watu wangu wa mlima, kile ukiongea watu wangu wa mlima, mlima uheshimiwe. Sasa ikiwa mlima uheshimiwe, hawa wengine pengine ndio waweze kukanyagwa, ama watu wa mlima ndio wana haki zaidi. Si tulikushukuru kwamba umechaguliwa wewe na Ruto ya kwamba mtafanyia kazi wa Kenya. Ukiongea wewe unaongea jambo la kitaifa, lakini ukiongea jambo la mlima, ukiongea jambo la mlima. Bwana Gachagua, ninaona hujafikia kwa deputy president na cheo ambacho unacho hakikufai. Kitu ninakuomba bana, ikiwezekana kwa sasa ungejaribu kuachia mwingine, kujiuzuru na kuachia mwingine ambaye atakuwa na ngazi ya kitaifa ili ujipange vizuri. Unaelewa? Jambo lingine, ikiwa ni mambo ambapo inakukumba yani ufisadi, jaribu kutufafanulia kwamba umeregesha ngapi na ni jambo gani ambalo hukufanya katika ile ripoti ambayo unayo ya corruption. Unaelewa? Wakenya tunaumia, tunalipa ushuru na pesa zinaibiwa na nyinyi wakubwa. Unaelewa? Sasa ikiwezekana kufafanua katika media kwamba bana, ninazoambiwa nimeiba hivi, sikufanya, nimefanya hiki na nimeregesha hiki, ili Wakenya ukiomba msamaha tukuelewe, kuliko usamehewe na pesa ambazo inasemekana umepora hazijarudi, wewe usamehewe. Sisi watoto wetu wanafukuzwa maskuli, watoto wetu wana shida chungu nzima, hospitali dawa hakuna kwa sababu ya nini? Corruption. Ndugu yangu, ninaomba kuomba msamaha patupu swala la corruption. Hakikisha kwamba umeregesha zile pesa, hakikisha zile pesa zimepatikana, ama umesema kwamba mimi sikiba nimebaiki basi. Kwa hilo bana, ninashukrani. Siridhiki na matamshi yako bana, ikiwezekana pia matamshi yako rekebisha.